Kuna watu huko najua mnatamka mistari fulani, mnasema mchungaji utakuwa hujasoma Biblia. Mimi oh, Biblia inasema ziko njia mbili, alafu nyembamba iendayo uzimani imesonga sana, alafu pana iendayo upotevuni. Alafu watu wameipa tafasiri, wanasema ile pana maana yake ya mteremko, ni rahisi, haina shida. Ndivyo Biblia ilivyosema. Hii nyingine nyembamba kwa sababu ni ya mateso, ni ya tabu, ni ya... Kasome vizuri mistari. Mistari mimi ninavyosoma kwenye Biblia inasema hivi: ile nyembamba iliyosonga sana pia wapitaji ni wachache. Sasa iwe kubwa ya nini wakati wapitaji ni wachache? Alafu inasema ile nyingine ni pana kwa sababu waiendeao ni wengi. Sasa itakuwaje nyembamba wakati na wapitaji wengi? Ukubwa wa njia unategemea wapitaji. Amen. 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 Haleluya. Kwa hiyo unaposema ile nyembamba ya mateso, ya tabu, ya nini, kama kweli kumpa Yesu maisha ni mateso, kama kumpa Yesu maisha ni tabu, basi Yesu aje atengue kauli. Kwa sababu alishatuambia Injili ya Mathayo 11:28 anasemaje? Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao mnaolemewa na nini, mkija kwangu mnafanyaje? Sasa kama kwake hatupumuziki, alitudanganya. Na mimi nasema Yesu asishuke, majembe yake tupo, tutatetea hoja yake. Majembe yake tupo, tutafafanua. Maana kweli tukija kwa Yesu tunapumzika ile mizigo. Ndio maana tunasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mizigo yetu tumeipeleka msalabani, sisi tuko huru. Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Sasa unajua kitu kinachosumbua mchungaji wakati nakaribia kumaliza, shetani ameleta ideology potofu. Mateso anayaita starehe, alafu starehe inaitwa mateso. Na wakati mwingine hata wahubiri tunamsaidia shetani. Utasikia acha starehe zako, njoo kwa Yesu. Acha. Sasa ache starehe, kwa hiyo aje kuteseka. Wakati Biblia inasema Yesu ndiye sabato yetu. Anaposema sabato yetu, maana yake ndio pumziko letu. Sasa wewe unasema ache starehe, aje kwa Yesu kuteseka. Alafu huyu unayemwambia ache starehe amelewa, amelala kwenye mfereji. Alafu unasema acha starehe yako, njoo kwa Yesu. Maana yake aje kwa Yesu kuteseka, kulala kwenye godoro, aache starehe ya kulala kwenye mfereji. Unaiona interpretation ambayo shetani anaileta? Yaani unawaambia watu wanaopigana ngumi wameng'oana mpaka meno, eti acha starehe zenu za kung'oana meno, mje kwa Yesu. Yaani kung'oana meno ndio starehe, kulewa na kulala kwenye mifereji ndio starehe, kuzini na kupata magonjwa ndio starehe. Yaani starehe ikoje? Mimi basi Kiswahili sijui. Inasema Mungu aliumba siku ngapi? Alafu ya saba akafanyaje? Alafu Kiswahili kingine wanasema aka starehe. Sasa kumbe na yeye Mungu aache starehe. Rafiki, ngoja nikwambie, namaliza kwa kusema starehe ya kweli iko ndani ya Kristo Yesu. Starehe ya kweli ni kumpa Yesu maisha, maana na kubadilisha ile mizigo tunaitua, tunakuwa free. Sasa unasema nikiokoka nitaacha starehe. Starehe gani ulionayo? Oh, mimi na enjoy. Una enjoy nje ya Kristo? Wanao enjoy ni wale walio ndani ya Kristo, kwa sababu hata mapepo yanawaogopa, hata magonjwa wakiomba yanatoka, mizimu na nini vinaenda. Hawa ndio walio ndani.
Wanaositarehe. Starehe ya kweli ni kumjua Yesu Kristo anayetupumzisha. Zile zingine mnaziita starehe, sio starehe, ni mateso.